Unajua mtu ukimwambia unampenda unamwacha na alama gani katika moyo wake? Haujui. Haujui kabisa. Maisha yangu mimi sijawahi kulelewa na baba wala mama. Maisha yangu yote niko na wauni, tunafurahi. Yaani hajawahi kutokea mtu akaniambia kwamba mimi ananipenda. Lakini wewe umetokea unasema mimi unanipenda, afu mwisho wa siku kumbe umenidanganya.
Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye umekuwa ukinifuatilia sana katika uchambuzi wangu wa video zilizopita, utakwenda kuungana na hichi kitu ambacho ninakwenda kukwambia. Nakumbuka nishai kusema kwamba hii ni Mission Impossible. Kwa hiyo hata hii ndoa ya Najma pamoja na Chado kutokea itakuwa ni ngumu sana. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umeshangaa sana kumuona Chado akiwa anakataa kumuoa Najma kwa ndoa ile ya mkeka, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia mwishoni mwa video hii utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukushirikisha siku hii ya leo. Nakumbuka nishawaambia mashabiki wengi kwamba hii ndoa ya Najma na Chado ni ngumu sana kuja kutekelezeka, kwa sababu Chado ni vile tu kwa sababu ni mwanaume fulani hivi ana huruma, lakini yale maumivu ya kuweza kusalitiwa na Najma mpaka Najma kuweza kuchukua ujauzito wa mwanaume mwingine, basi Chado bado yanamuumiza sana katika namna moja au nyingine, kiasi cha kwamba yeye Chado hawezi tu kusema, lakini kwa sababu anamhurumia sana Najma na ameshaona kakake amemtelekeza, ameenda kuishi na Jojo, na ndio maana Chado akachukua jukumu la kwamba kuweza kumfanya Najma aweze tu kuishi naye ili kusudi aweze kupata chakula na vitu kama hivi hapo hivyo. Lakini katika hichi kitendo cha kakake na Najma, yani Alidadi kumchukua shehe pamoja na watu pale ili kusudi kuja kumlazimisha Chado amuoe Najma kinguvu, basi kitendo hichi Chado kimemuumiza sana, lakini pia kimemkera kwa sababu yeye Chado hakuwa na nia ya kusema aweze kumuoa Najma, lakini alitaka tu aendelee kumtunza, amsaidie mpaka pale ambapo Najma atakuja kupata kazi ya kuweza kutafuta pesa mwenyewe. Baada ya hapo basi Chado ataweza kumwacha Najma aendelee na maisha yake, kwa sababu Chado ule moyo wa kumpenda Najma tayari ulishakufa tangia pale ambapo Najma tu aliweza kumsaliti Chado. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu, unadhani ni kwamba njia gani itumike ili kusudi Chado aweze kumsamehe Najma na aweze kumuoa Najma kwa roho safi kabisa bila kulazimishwa na bila kufanya kitu chochote kile? Kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye utakuwa unafurahi sana kumuona Najma akiendelea kupendana na Chado na utafurahi sana kuona mapenzi ya Najma na Chado yakiendelea kupamba moto zaidi, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kucomment hapo chini kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea kusonga sasa hivi kwamba kwa nini Chado ameweza kukataa kumuoa Najma, lakini pia kitu gani kifanyike ili kusudi Chado aweze kumuoa Najma kirahisi, lakini pia awe ameridhia kabisa. Sasa niandike comment yako hapo chini kuhusiana na haya mambo ambayo nimekujuza, lakini la muhimu tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.